Twende kausha damu.
Kausha damu.
Kausha damu.
Yaani hapo ni masuala ya mikopo, si ndio?
Mikopo wewe.
Sasa sikia. Ngoja kuna sehemu niende kwanza nikajaribu jaribu, au sio? Nikishindwa mimi nitakuja kwako nipeleke.
Lisimamie hilo swala hilo.
Poa, mimi nimekuelewa mwanangu.
Mimi wewe ndugu yangu Kidiga.
Fresh.
Simamia hilo swala, uchukue hela, mambo mengine yaende.
Poa, nimekuelewa.
Haya mwana ndugu Kidiga.
Sema mwanangu, fanya kweli basi.
Hamna shida ndugu yangu Kidiga.
Nakutegemea ujue.
Hamna na hamna.
Poa.
Kausha damu, kausha damu hao.
Mume wangu, vipi huko ulikoenda umefanikisha?
Majanga juu ya majanga.
Majanga tena.
Tena zidi kuongezeka tu makubwa. Mimi nimeenda kwa bosi, nijaribu kumuelekeza lakini amekuja juu. Unajua amekuja juu? Tena amekuwa mkali zaidi ya mbogo. Na kingine kilichofanya aje juu sana kwa sababu gani unajua? Ni pikipiki sipo kule kituoni kule nani Mama Tunubai. Ndio maana amesababisha hata yeye kuja juu sana.
Hili sasa tatizo. Ehe, si umeenda tu kwa bosi wako na vipi kwa shangazi ulienda?
Kwa shangazi niliwaza kwenda lakini baadaye nikaahirisha nikasema tu bwana niende kesho Mungu akipenda.
Ah.
Kwa sababu aisee majanga.
Umechanganyikiwa hatari.
Na vipi lakini si umeshinda salama?
Nimeshinda salama.
Eti
Nishapika hapo nimeenda niko nakusubiri.
nasubiria mimi. Unajua wewe hali uliokuwa nayo unatakiwa sio kukaa na njaa, unatakiwa ule ushibe ili hata akija jamaa awe mbavu mbavu kama yule rafiki yangu Kiloba yule. Umeona? Mbavu mbavu hivyo kwa sababu unajua yule si unajua ule mwili wake. Kwa sasa sija akawa kama mimi mwenyewe modo si unajua. Kwa hiyo niandalie basi.
Sawa basi ngoja nikaandae.
Na saa kandae mamangu. Shangazi bana, mimi nimekuja.
Karibu.
Asante sana. Lakini ujio wangu mimi na majanga.
Shaanza.
Sio nimeanza. Sina kimbilio zaidi ya wewe.
Haya, niambie majanga gani?
Jana asubuhi wakati natoka zangu nyumbani na zangu lodi kwenye kazi zangu za bodaboda. Wakati nakaribia pale barabarani pale, yaani naingia tu barabarani kuna mtoto akawa amekatiza hivi. Baada ya kukatiza mimi nikawa nimemgonga.
Umemgonga?
Kwa hiyo baada ya kumgonga kikweli mtoto ameumia sana.
Da.
Kwa sababu yule mtoto amevunjika mguu wa kulia na mkono wa kushoto ndio umevunjika. Na hapa ninapozungumza na wewe yuko hospitali. Pikipiki yangu iko kituoni Maturubai kama yaani imepelekwa kule. Sawa. Na kingine kilichofanya nije hapa, kule hospitali inatakiwa hela 650,000. Mimi hapa mia mia nyekundu mia sina. Kwa hiyo nimekuja kwako shangazi uniazime pesa.
Hicho ndo kipengele. Si unajua shangazi yako na jengo hilo kama unavyoliona.
Ndio.
Nimekusanya pesa miezi mitatu iliyopita, nimekusanya pesa kwenye kile kijumba changu chingine kule. Na sasa hivi na nyingine nimezikusanya sasa hivi. Kwa hiyo na milioni 1 tu ndani. Na unaniona kama nilivyokuambia na jengo. Sasa milioni 1 hiyo mafundi wananidai.
Akili kweli wewe mambo wewe mwanamke wewe, eh? Unahitaji nini nikupe, eh? Chochote unachokihitaji mimi natoa pesa zangu. Leo nachukua vitu vyangu napeleka katika kausha damu. Sasa nakwambia vipi, endapo ukiondoka, ukirudi humu ndani, basi vitu vyangu vikamilike. Nishamaliza hiyo. Sitaki tena maongezi na wewe. Pumbavu wewe.
Acha kunisamea, nisikilize na mimi kwanza, mume wangu niongee. Mimi sio kusudi langu kwenda kausha damu mume wangu. Mtoto alikuwa anadai hela ada na mimi nikamwambia, ukaniambia una pesa, ningefanyaje mimi? Machozi unanionea mume wangu, naomba tukae chini tuongee.
Kausha damu, kausha damu hao.
Mimi sina cha kusaidia mpaka dakika hii.
Shangazi, unajua kabisa kwamba mimi tegemezi langu ni wewe.
Najua.
Sasa basi, wewe umeniambia una pesa milioni 1. Sasa unachukua kweli mimi kuniazima 650,000 nikamaliza ile swala? Au uko tayari mimi niende jela?
Mimi siwezi.
Alafu nikuulize kitu. Mimi nishachoka. Kila siku wewe, kila siku mara umegonga, mara umebinduka na pikipiki. Juzi kati tu tumechangishana michango tumeenda kukutoa hospitali. Kwa hiyo nishachoka na matatizo yako na pia sina ningekusaidia.
Shangazi, unajua matatizo kwa mtu wa binadamu. Sawa. Haimaanishi eti mimi eti kwamba hata unajua iko hivi, humo barabarani hata kama ukasema labda mimi naendesha taratibu taratibu ili kujilinda, anaweza katokea mtu akakubutua,
Nisikilize kwa makini. Huo upumbavu wako uliofanya, na nishakwambia kwamba nisubirie mpaka mimi nirudi hapa. Wewe unachukua vitu unapeleka kwenye kausha damu. Sasa nakwambia vipi? Nahitaji vitu vyangu vikamilike ndani. Sina story na wewe. Mpumbavu wewe.
Unaniacha naenda wapi mimi?
Ukishindwa kulipa wanabeba vitu. O mama chogo analia, vitu wamembebea. Kausha damu, kausha damu hao.
kubutua, simuelewa kwa yale yale tu. Matatizo kwa mtu wa binadamu. Sasa sikia, madam ushaniambia pesa hauna, mimi acha niende, nitajua nafanyaje. Kwa hiyo market sio tusiongee sana hapa, mwisho wa siku aje kuonekana sijui na nini, tukaanza kuvunja na heshima. Mimi ngoja niondoke.
Yo, pumbavu wewe. Kila siku miajali, miajali. Nimechoka. Babako hajaniachia hata kibanda. Nenda zako huko, pumbavu wewe.
Mpenzi wangu Kiloba,
Niambie mpenzi wangu Kiswaswadu.
nimekuita hapa, nataka huduma. Sina losheni unavyoniona, sina mafuta ya kupaka, sina perfume.
Duma gani?
Hapa nilipo nina shughuli, nataka kijola kama unavyonijua.
Mpenzi wangu Kiswaswadu. Kuhusu masuala saa kijola, sijui mapafyumu, sijui losheni, ile inaitwa nini ile nini shadow. Vivyo vyote mpenzi wangu mimi nitakuzingatia Kiswaswadu, eh? Mwangalia na kimema ili kuweza kukununulia kipindi kimama Kiswaswadu mpenzi wangu mwenyewe. Nitashinda kukununulia perfume, nitashinda kukununulia losheni mpenzi.
Ndio hapo.
Sio kweli. Na unajua hapa kote hapa kitaa chote bila mpenzi wangu Kiswaswadu mambo yangu mimi hayaendi. Unajua zile nakupenda sana Kiswaswadu. Ila iko vipi? Nivumilie katika hizi siku mbili mpenzi wangu Kiswaswadu. Unajua zile siku hizo siku mbili.
Ndio.
Tukifika siku mbili tutakununulia iko kijola na kununulia losheni, unajua zile na kununulia na mashedo yale. Unapendeza Kiswaswadu.
Da, hii mitihani ishakuwa migumu kwangu. Ni nani atanisaidia? Maana bosi wangu kanikataa, shangazi naye ambaye ni tegemezi langu kanikataa, pia mke wangu huu ndo mwezi wake wa mwisho wa kujisikilizia. Sijui hata nitalibomba lipi juu ya hii mitihani inayonizonga. Sijui mke wangu huko alikokwenda kama atafanikiwa, maana da
Kiswaswadu wangu mwenyewe.
Sawa.
Mpenzi wangu Kiswaswadu. Ndio mimi nakuelewa hapo tu, unanikubali kwanza, unaelewa mazingira, kila kitu unaelewa mazingira. Kwanza umekula?
Basi jamani, hapa nipo nje na nyuma hapa.
Pole sana. Sema nini? Nikikwambia sasa hivi kula sio kweli. Lakini wewe sasa ukiwa na macho yako yako chipsi. Ila iko hivi. Leo si unajua yule nilimwachia pikipiki yetu Dewaka. Usiku jana sikukesha. Kwa hiyo cha kukifanya hapa tuvumilie mpaka mida bila fulani. Utakuja baadaye nyumbani.
Nitakuja kwa usijali kwa hilo.
Pesa zangu Kiswaswadu adumu. Nampenda mwenyewe. Sema nimesema nini? Tutakuja nyumbani sasa leo tunatakiwa tupike pilau. Unajua zile pilau pilau, michezo michezo pale, michezo michezo. Basi imeisha au unasemaje?
Haya, poa.
Kwa hiyo
Hapa kwa hiyo sasa mimi naondoka, nasubiria hiyo mida.
mpenzi wangu Kiswaswadu adumu. Napenda mwenyewe.
Haya.
Kiswaswadu. Sina mwingine kama Kiswaswadu.
huko alikokwenda kama atafanikiwa, maana da nakuwajuga nungu shonde anungu shonde, mke wangu afanikiwe huko alikokwenda, ili nipunguze robo ya hii mitihani, maana ni changamoto kwangu.
Kausha damu, kausha damu hao.
Ehe, vipi mke wangu kuliko kweli?
Mume wangu na habari mbaya.
Mbaya kivipi tena?
Kuhusu huko nitoka kwa dada. Mimi nimemwelezea hali halisi, lakini ameniambia yeye anauguza kwa sasa hivi, yeye hana pesa.
Majanga juu ya majanga. Sasa unajua mke wangu, mimi bwana nichukue tu maamuzi yale yale. Maamuzi yale ya kwenda kausha damu.
Kausha damu?
Hasa sasa bila hivyo mimi nitakuwa nafanyaje?
Lakini mume wangu, mimi naona hili swala la kausha damu kila mtu analizungumzia. Sio jambo zuri kwetu. Kwa sababu mtu mwingine utakuta anazungumzia mara huyu kabebewa TV na sabufa, baskeli, yani kila mtu analizungumzia kivyake. Sasa mume wangu ukichukua kausha damu, sisi tutaishije?
Unajua nini, nikwambie kitu kimoja sawa? Yaani mimi sitoi kale yani vitu vya mundani. Kitu ambacho tutaweka yani ni ile pikipiki.
Kausha damu, kausha damu hao. Tina kausha damu, kausha damu hao. Kausha damu zinabana kweli, kausha damu wengi wanafeli. Zishaharibu ndoa za watu, zishaharibu maisha ya watu. Kwenye kukopa hakuna ishu, ukishindwa kulipa wanabeba vitu.